الحمد لله، الحمد لله الذي أكرم على عباده بشهر الصيام والقيام، شهر نزول القرآن، وأكرم فيه عباده بالرحمة والمغفرة والعتق من النيران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله أيها المسلمون حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusia kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wa taqwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tunda la saumu ya Ramadhan ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake ambazo amefaradhisha saumu ya Ramadhan kwa kusema, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyofaradhishwa saumu kwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo na madhumuni ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaonyesha wazi ya kwamba saumu ya Ramadhani ni wajibu kwa kila Muislamu aliyekuwa baligh aqil na aliyekuwa hana sababu yoyote ya kisheria. Pia inaonyesha ya kwamba saumu hii walifaradhishiwa pia waliokuwa kabla yake, kabla yetu sisi. Na pia inaonyesha lengo la kufaradhishiwa au hikma ya kufaradhishwa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saumu ya Ramadhani. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kupata uchamungu. Hii ni kama kozi ya mwaka mzima. Ndani ya mwaka mzima kuna kozi ya mwezi ambayo iturejeshe sisi Waislamu katika lengo letu na madhumuni yetu ya kuumbwa na kuja katika ardhi hii, nayo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule atakayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo atapata tunda la uchamungu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyaman ma'dudat. Huu mwezi wa Ramadhani au hizi funga za Ramadhani ni siku chache sana. Yani hii ni kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza ya kwamba fursa yenyewe ni fupi sana. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuikimbilia fursa hii. Hili tunda la takwa haiwezekani eti kila atakaye kuwa yumo ndani ya saumu ya Ramadhan atalipata tu. La, tunda la takwa ni kwa wale ambao waliokujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunda la takwa ni kwa wale waliolima wakapanda wakanyweshezea, halafu ndio wataweza kuvuna tunda hilo. Mwezi wa Ramadhan ni shahrun mubarak, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mumegubikwa na shahrun mubarak, ndani yake mna kheri nyingi sana.
Man hurima khairuhu faqad hurim, atakayenyimwa na akazuiliwa na kuzipata kheri zake, basi huyo atakuwa ndio aliyenyimika na aliyekosa kheri. Ndani ya Ramadhan kunapatikana siyamu ambayo ni wajibu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan kwa iman na kukutarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hakufunga Ramadhani eti kwa kuwa watu wote wanafunga na mimi nifunge. Hakufunga Ramadhani kwa kuwa eti hakuna pa kupata chakula wakati wa mchana, kwa hiyo nitateseka bure, bora na mimi nifunge. Hakufunga isipokuwa kwa ajili ya Allah, kwamba amemwajibishia na anatarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithu al-Quds anasimulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema amali za mwanadamu zote ni zake yeye mwenyewe, isipokuwa saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitakayelipa. Hii ni kuonesha thamani ya saumu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani panapatikana qiyamu Ramadhan ambacho ni qiyamu cha tarawih. Nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga, atakayesimama kisimamo cha Ramadhan kwa iman na kwa kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa sababu nyingine yoyote, basi pia atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni sababu ya pili ya mtu kufutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Pia ndani ya la Ramadhan kuna Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye fadhila, khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wufiqa qiyama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayeweza kusibu Lailatul Qadri hali ya kuwa anatekeleza ibada kwa iman na kwa kutarajia ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Tizama fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi waja wake. Tumeshakosa makosa kadhaa mwaka mzima, miezi 11. Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea mwezi wa Ramadhan, ni kama raba, ni kama kifutio cha kufutia yale madhambi ambayo sisi tuliyatenda. Hii ni kheri kubwa, na atakayekosa kheri hii, huyo tena hana pengine pa kwenda kuipata kheri, kiasi ambacho katika hadithi ambayo anaisimulia sahaba Ka'b radhi Allah ziwe juu yake, anasema alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhdhuru al-minbara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, hudhurieni katika mimbar, yani katika sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda kwa ajili ya kuzungumza nao maneno ya umuhimu au maneno yale ambayo ni makhsus, sababu maneno ya Mtume yote ni muhimu na ni yenye thamani, lakini yale makhsus ambayo yanahitajika Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda katika mimbar. Katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar, alipokanyaga kidaraja cha kwanza akasema amin. Alipokanyaga step ya pili ya mimbari hiyo akasema amin. Alipokanyaga step ya tatu akasema amin, mara tatu. Akahutubia aliyohutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazal, alipoteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, laqad sami'na minka al-yawma shay'an ma kunna nasma'u, leo hii tumekusikia maneno unayasema, hatukuwa na desturi ya kuyasikia maneno hayo, nini cha mno? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nilipokuwa nikipanda mimbar amenijia Jibril alayhi salatu wassalam, Akanambia maneno matatu. Katika hayo maneno matatu alioambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ba'uda man adraka ramadhana falam yughfar lah. La kwanza kabisa akaambiwa yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, awekwe mbali yule ambaye ilimdiriki Ramadhan mpaka Ramadhani ikaondoka, yeye yuko hai mzima wa afya mpaka ikamalizika Ramadhani, yeye hakusamehewa madhambi yake. Hawa ndio katika walionyimwa kheri za Ramadhani. Katika Ramadhani kuna kheri nyingi sana, mwanadamu anatakiwa azifanye kheri hizo. Ndani ya miongoni mwa kheri hizo ni qiraatul Quran, kusoma Quran. Quran ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kinatakiwa kisomwe, ni kidesturi kwa muda wa mwaka mzima ndani ya maisha yote ya mwanadamu, na ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ujira mkubwa sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu hasana, atakayesoma herufi moja katika Qur'an, katika kitabu cha Allah, huyo atakuwa na jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja malipo yake ni 10 mfano wake. Hii ni kiwango cha chini, minimum. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba alif lam mim ni harf, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni harf na lamu harf na mim harf. Ni kusema ya kwamba ukisema alif lam mim una mema matatu kwa 10 ujira wake, kwa 30 ujira wake, yani una thawabu 30. Katika Qur'ani kuna herufi ngapi? Ukiambiwa ingia uzihesabu zitakushinda. Halafu piga kwa hesabu ya mara 10 ambacho ni kiwango cha chini. Kama mtu khushui yake itazidi katika kusoma Qur'ani, anafahamu nini maana yake, mwili wake ukamsisimka wakati wa kusoma Qur'an, machozi yakambubujika, hizi ni daraja zinapanda na ujira unazidi. Lakini inapita Ramadhani nzima, Muislamu hata Qur'ani kuikamilisha khitma moja inamshinda. Hii ndio Ramadhani, khitma moja inakushinda ya Qur'an, ambayo lau kama utasoma karatasi moja, karatasi mbili kwa kila sala ya fardhi, basi utaweza kusoma juzuu moja kwa siku. Ukiweza kusoma juzuu moja pakipatikana siku 30 za Ramadhani, umekamilisha khitma yako. Mwanadamu panapoingia Ramadhani anatakiwa amejiwekea mikakati maalum, mikakati ya kuweza kufanikiwa katika kupata kheri za Ramadhani, kuweza kufanikiwa katika kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Ramadhani kuna itqum minan niran, kuna kuachiwa huru na moto. Ndani ya Ramadhani miongoni mwa kheri zake ni kufutarisha Waislamu wenzako waliofunga, sio kufutarisha wasiokuwa Waislamu. Kuna watu wanaita kwa futari kwa minasaba ya vyama, kwa minasaba ya michezo na kwa minasaba ya mambo mengine. Anasema anafutarisha watu, kumbe wengine si Waislamu. Ulisikia wapi mtu anafutarishwa asiyekuwa Muislamu? Maana ya futari ni kwamba ni chakula cha mwanzo mtu anachokitia mdomoni tokea kupambazuka kwa jua. Huyo ameshakula toka asubuhi, ameshakula mchana na ameshakunywa. Vipi anafutarishwa? Sema umewaita watu kwenda kula, na wala ujira wa kufutarisha huwezi kupata kumpa chakula yule asiyekuwa Muislamu. Utapata ujira wa kumpa chakula binadamu mwenzako, sio kwamba hutopata ujira wa kumpa chakula yule asiyekuwa Muislamu. Utapata ujira, lakini sio ujira ule wa kumfutarisha mfungaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saiman, yeyote atakayemfutarisha mfungaji, falahu ajruhu ghaira annahu la yunqasu min ajri saimi shay'a, Atapata ujira wa yule mfungaji kwa kiasi ambacho yule mfungaji hatapunguziwa chochote katika ujira wake. Na masahaba waliposikia hivyo wakamwambia, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu man yuftiru saim, sio kila mmoja wetu ataweza kupata kile atakachomfutarisha mfungaji, sio kila mmoja wetu mwenye uwezo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atapata ujira huo yule atakayempa mfungaji hata kokwa moja ya tende au fundo la maji. Hata fundo la maji, kama utachukua maji alafu ukamsogezea mfungaji, basi na wewe umepata ujira wake. Nani anashindwa kuchuma ujira huu? Nani anashindwa kuchuma ujira kama huo? Kama huna pesa angalau 50,000 ya kununua box moja ya tende ukaipeleka msikitini, au ukawagaia maskini kilo kilo, ukawapelekea majumbani mwao, ukapata saumu zao. Kheri ziko nyingi sana ndugu zangu Waislamu. Kilichobaki ni kwamba sisi wenyewe tuwe tumeshiba imani na tunaamini ya kwamba haya maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya kweli, hayana shaka ndani yake, na ukajua kwamba yale mema ndiyo atakayokusaidia wewe akhira, na ukayakini kwamba wewe wakati wowote utaondoka katika dunia hii, kutoeka fedha zako ukalimbikiza ikawa misimu kama haya ya kheri inakupita. Hii ni misimu ya kheri, kila mmoja ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Mwenye kuweza kutoa boksi 20 atoe 20, mwenye kuweza 100 atoe 100, mwenye kuweza 1000 atoe 1000. Ni kheri juu ya kheri. Wewe huna saumu ya Ramadhan kwa mwaka mmoja zaidi ya mwezi mmoja, huwezi kupata ujira wa saumu ya Ramadhani katika mwaka mmoja kwa kufunga zaidi ya mwezi mmoja, kwa sababu mwezi wa kufunga ni mmoja tu. Lakini unao uwezo wa kupata ujira wa Ramadhani hata wa saumu 10, 20, 30, 100 na ziada, kwa kadri utakavyoweza kuwafutarisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanaeleza wanasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi bil khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mkarimu kuliko watu wote, na ukarimu hauhitaji lazima mtu awe na fedha. Sio maskini hawezi kuwa karimu, maskini anaweza kuwa karimu kuliko tajiri mwenye fedha yake. Ukarimu ni kutoa ulichokuwa nacho, na kwa kadri ulichokuwa nacho ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Mwenye bilioni 2 akitoa 100,000 sio sawa sawa mwenye milioni 1 akitoa 100,000. Sio sawa sawa ujira wao, ijapokuwa walichokitoa unakiona ni sawa mbele ya macho, kwa sababu mwenye milioni 1 akitoa 100,000 akatoa 10% ya mali yake. Mwenye bilioni 2 akitoa 100,000 hata pengine 1% ya mali yake haijafika. Kwa hiyo hawezi kulingana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwada nasi bil khair, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, na alikuwa ukarimu wake unazidi zaidi ndani ya Ramadhan pale anapokutana na Jibril. Wa kana yalqahu fi kulli shahrin min Ramadan fayudarisahu alquran, na Jibril alikuwa anakutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwezi wa Ramadhan anamsomesha Quran. Hapa kuna mambo mawili. Ukarimu ni sifa ya Muislamu. Sisi tunatakiwa tuwe kigezo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sifa ya mwanadamu anatakiwa awe karimu, na inapofika mwezi wa Ramadhani lazima aubadilike ukarimu wake uzidi zaidi. Ukijiona wewe siku za kawaida na siku za Ramadhani ukarimu wako uko vile vile, hali uliokuwa nayo ni hiyo hiyo, wewe sio kigezo chako Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakuwa hivyo. Jambo la pili linalopatikana katika hadithi hii ni kwamba shahru Ramadhana shahru alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Quran, kiasi ambacho Jibril anakuja kumpitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsomesha Qurani kila mwezi wa Ramadhani.
Katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani. Na sisi tukithirishe kusoma Qur'an kwa kadari ya uwezo wetu, na Allah atuwafikishe katika kila la kheri, atuwafikishe kupata maghfira na rehma na kuachwa huru na moto. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat taibin.